Irpolosien Inyalita enayioloro nalekaki nkwapi ntae. Aleyioro aleyio, laleyioro aleyio, aleyioro aleyio, laleyioro aleyio, wekaitepereyo lala lenteke akuna kwapi are kintompokira maidong'o lorng'osua orkerra nkoriong'i maidong'o Mombasa sulunye enkare. Aleyioro aleyio, laleyioro aleyio, aleyioro aleyio, laleyioro aleyio, odauni orpayian otii nkishu are nemedol irmuran odung'o enkinyala neya enkiteng' naibor neeku naa
Kwa majina naitwa Naishooki Molel, ni mtengeneza chakula cha asili. Chakula hiki kinaitwa ngararumu. Chakula hiki kinatumika saa yote, iwe na jua iwe mvua, kinatumika. Na chakula hiki kinatumia mahindi mabichi na maharage. Unasonga, unaacha, unaweza ukala ikiwa cha moto, unaweza kula ikiwa cha baridi. Kwa hiyo chakula hiki ni cha asili. Yaani hiki chakula hakina msimu. Ni masaa yote unaweza ukala na ukapeleka mashambani, ndio inaandaliwa kwa kupelekea watu mashambani. Na ndio. Kwanza kinadumisha, kwanza kina afya, kina nguvu. Kwa hiyo kila hichi chakula asubuhi unaweza ukalima mpaka saa 6 usisikie njaa. Kuna haja kwa sababu kuanzia mabibi na mababu ndio walianzisha chakula hiki cha asili. Kuanzia bibi, mama yangu mzazi na kizazi kama sisi wajukuu na vizazi vijavyo.
Oseseni kera lemeinyiang'uno lamor papila eilata naruko. Aleyioro aleyio, laleyioro aleyio, aleyioro aleyio, laleyioro aleyio. Eruko nkolong'oli nolimara yasiolo kulukur lerekusaka enagilie orpasi nkayiok oyie kitara irpolosie lekulie kuapi meeta kitara naru elukungu onaru endeer mekenyu oyie kindong'o mayala ometeji keunisho nikindong'o lorng'osi ninye sulunye enkare nikindong'o Mombasa anerkerra nkoriong'i irua kaitebe
Naitwa Winfrida Mahero, mimi ni mkazi wa Arusha, ni Mmasai. Hiki ni chakula cha asili kinaitwa roshoro. Roshoro ni chakula kinachotengenezwa na maziwa na mahindi. Unachemsha mahindi ya makande yanaiva, unaepua, unayaweka yanapoa. Yakishapoa unachukua maziwa, unachanganya, unakoroga. Yakishakuwa mepesi unaweka kwenye hiki kibuyu. Hiki kibuyu ni friji ya Kimasai. Hiki kibuyu kinagandisha na unaweza ukaweka roshoro kwenye hiki kibuyu kikakaa hata mwezi mzima bila kuharibika. Chakula hiki kinatumika hasa wakati wa jua, jua likiwa limewaka sana, unakuja kwa vile hii ni friji imepooza, unakuja unamimina, unatingisha hivi, unamimina kwenye kikombe, unakunywa. Unasikia mwili unapoa. Na kinatumika pia wakati wa tohara. Vijana wanapopelekwa jandoni huwa ndio chakula kikuu kinachotumika kwa ajili ya tohara. Tunadumisha utamaduni sisi kwa sababu Masai mila yetu ya utamaduni ndio imebaki Afrika. Wengine wote wameshindwa, mila zao wameshindwa, isipokuwa mila ya Masai ndio imebaki Afrika. Ndio maana tunatumia sisi vyakula vya asili kama ngitaroro, roshoro, ngararumu, vyakula vyetu vya asili ambavyo haviwekwi viungo vyovyote. Hatuweki nyanya, hatuweki mafuta, hatuweki karoti, hatuweki chochote. Ni vyakula vya asili kabisa.
Nabora nkoriong'i ntirring'a lolorika injoji naiboyie itenkong'aja irmurran ninamuka.
Na